Blood on the beach.
Sasa mama mtu, mimi ndio kutoka hivi.
Sawa mume wangu, kazi njema.
Haya, asante. Ukija mapema.
Sawa. Uwe kurudi basi mume wangu.
Sawa sawa.
Wenyewe. Wenyewe. Wenyewe maji. Wenyewe. Maji.
Oh, maji. Maji ni bei gani?
Twani twani kwa wewe kaka.
Oh, sawa. Niwekee hapa, alafu mitungi yako utapitia baadaye.
Oh, hapa.
Eh, hapo hapo.
Mbona hivi kaka?
Mbona nini? Kama hutaki regeshe pesa yangu.
Nihurumie, maji nimetoa mbali sana bosi wangu.
Sija kulazimisha, kama hutaki nirudishie pesa yangu na uondoke na maji yako.
Lakini bosi, sio vizuri.
Hebu nitolee ushamba wako. Unajua pesa wewe? Pumbavu sana.
Sasa mbona unaniregeshea pesa tena?
Unajua watoto wazuri kama nyinyi hampaswi kutulipa sisi. Kazi ya tayari hiyo.
Asante.
Afu cheki. Ekeza kwako hapa, tutawasiliana.
Ashika.
Msafu nani?
Saftari Neema.
Sawa. Ipo basi nitakupigia baadaye, sawa?
Asante.
Mume wangu kwema? Kipi kimekusibu? Umepatwa na tatizo gani? Hebu nielezee.
Hivi ni kwa nini mimi mke wangu? Nimemkosea nini Mwenyezi Mungu?
Usiseme hivyo mume wangu. Jua hali tunayopitia kwa sasa, lakini atapita. Ipo siku pia sisi tutafurahia maisha yetu. Nakupenda mume wangu.
Nashukuru sana mke wangu kwa kuwa na mimi katika hiki kipindi kigumu.
Usijali mume wangu.
Sleep.
Sleepless Beats.
Mama. Ah, samahani kidogo. Pole kwa kukusumbua. Tuweza ongea?
Niko na haraka.
Oh, basi haina shida. Fanya hivi. Niachie namba yako alafu nitakucheki.
Mimi ni mke wa mtu, sitaki kupeana namba.
Ah, acha hizo nawe dada. Kitu kidogo mbona? Weka namba. Asante, nitakucheki.
Naona kunoma sana leo hapo bana.
Ah. Lakini acha tutegetegee tu.
Leo kubaya sana, lakini usijali mtapata. Ni bike yangu ndio hiyo ishaharibika kule basi da.
Na ni kabisa. Tafuta nini bosi mwenyewe bana?
Vitu vya kawaida hivyo, wewe unazoea kupata na kukosa.
Bana, haina shida.
Sasa ndio ukielewa hapo, utafikiria sana.
Na
Maana hizo ni changamoto za dunia ndugu yangu.
Sleepless Beats.
Haraka kweli. Jirani yangu achana naye. Acha bebe.
Sleepless Beats.
Ni nini wewe? Usilete jiwe, mbona unalalalala?
Sleepless Beats.
Habari za saizi mke wangu?
Nzuri. Vipi, huo mkono uko na nini?
Mi niko sawa tu mke wangu. Mi sina neno, niko tu sawa.
Na uko sawa. Lete nione huo mkono.
Si nimekwambia mi niko sawa mke wangu. Hmm? Nataka nikwambie mara ngapi?
Nione huo mkono. Hii kidole imefanywa nini?
Ni hali ya kazi tu mke wangu.
Sasa kwa nini ulikuwa unanificha?
Sikutaka ujue, ni mambo tu madogo haya.
Venye unafanya si vizuri. Sasa kama unanificha mimi mke wako utamwambia nani?
Ah, sawa, nimekusikia mke wangu. Naomba unisamehe. Sitorudia tena.
Acha nikuandalie maji ya moto nikukande.
Sawa.
Ya nini tena hii?
Fair.
Ah, hiyo kazia. Mcheki. Fanya kale ka kitu hapo.
Ya nini tena hii kaka?
Ah, dadangu, kwani ni kitu usichokijua hapo? Eka zile nane zako tu, tutawasiliana.
Sawa.
Wewe mama mtu, fanya haraka twende bana, masaa ndo haya. Harakisha.
Jirani nakuona.
Jirani na wewe mambo yako bana. Hebu acha sisi twende. Hello baby.
Hello, yes.
Uko wapi?
Niko hapa Greenwood Guest House room number 8. Uko wapi?
Okay, sawa nakuja.
Okay.
Sleepless Beats.
Sasa babe, acha mimi ndio pale maskani.
Sawa baby. But natamani hii show ijirudie tena. Maana nimeipenda.
Kawaida yangu huwa silali kwa uwanja. Wewe mwenyewe unanielewa.
Umenichanganya mwenzie.
Ah, usijali. Acha mimi niwahi, nitakucheki baadaye. Sawa?
Sawa baby. I trust you.
Baby nisamee, najua nimechelewa.
Lakini baby, mimi sijapenda.
Baby.
Basi karibu.
Sleepless Beats. Sleepless Beats.
Na leo baby ni hatari, nimeenjoy.
Kweli eh? Hadi mimi nimeenjoy.
Sasa baby, acha mimi niwahi.
Okay, sawa.
Sleepless Beats.
Sasa baby, nitakucheki. Hey bro. Poa poa. Sasa mimi nilikuwa nataka kutoka zangu, songea tena na mishemishe zangu kule, angalau mpate chochote kitu.
Mimi niko hapa tu bro.
Unajua tena. Cha mimi nitafanya fanya usafi hapo, wewe ndio kacheki cheki, alafu kama baadaye ukirudi mapema basi tutaongea kitu fulani.
Sasa nitajitahidi nifike mapema.
Sawa kaka.
Sawa, maana na mida ya songa.
Au sana kaka.
Niambie shemeji.
Niko poa na wewe?
Niko poa.
Mzima?
Mzima.
Za wapi shemeji? Kwa sababu siku hizi sikuelewelewi wewe.
Tembezi tu shemeji, lakini niko.
Basi sawa shemeji, mimi nimetulia kutulia zangu hapa mwenyewe.
Basi sawa, mimi niko ndani.
Samahani kidogo shemeji.
Bila samani shemeji, wasemaje?
Nilikuwa nataka tuongee shemeji, sijui asemaje kama unaweza nipa nafasi.
Hamna shida, weza ongea tu shemeji na kusikiza.
Oh, asante sana shemeji. Sasa shemeji, si tuingie ndani tuzungumze vizuri kwa sababu hii area ipo sawa. Unaonaje?
Shemeji, alafu mume wangu akija nikuta hapo ndani sitakuwa shida.
Ai, shemeji naye kitu kidogo tu, kwani bado unaogopa mmeo? Ai, shemeji, kitu kidogo tu naye.
Sleepless Beats.
Sasa ndio na pale. Nataka kurudi pale. Niendelee na shughuli yangu. So,
Basi sawa, mimi nimefika, acha nimcheki huyu kama amefanya kitu fulani. Alafu tutashirikiana basi.
Okay, kwa haina shida.
Sawa.
Sawa.
Usiku mwema.
Ah, fresh.
Hapa ndani umetoka kufanya nini?
Mume wangu, nilikuwa nimeitwa na jirani.
Ulikuwa umeitwa?
Ndiyo.
Huyo jirani amekuita kama nani? Wanifanya mimi sina akili? Mbona mimi sikuelewi wewe?
Mume wangu, ni kitu kidogo tu. Lakini nisamehe.
Nikusamehe? Wewe mwanamke wanifanya sina akili mimi. Sasa nakwambiaje? Leo unaenda kwenu.
Mume wangu, nisamehe, nitaenda wapi mimi?
Nakwambiaje? Leo utalala kwenu. Hiyo tabia nakwambia mimi sitaki. Hata unatoka kwa jirani usiku sasa unatoka kwa jirani. Wewe. Ndani. Ndani. Ndani.
Oe. Sawa. Usitoke mpaka kesho hapo ndani. Bye.
Sleepless Beats.
Kwenu, nenda kwenu, nimekuchoka. Toka.
Nisamehe mume wangu, nitaenda wapi?
Wapi? Mimi ni mamako.
Nisamehe.
Mimi ni babako. Kwenu nakwambia.
Nisamehe mume wangu.
Tabia zako mimi sizitaki. Chukua begi lako. Hivi bro, wewe unajua maana ndoa?
Maana ndoa? Mbona sikuelewi?
Unashangaa? Wajifanya wajua kuzicheza sana bro wewe.
Kivipi? Najua bado sijakuelewa.
Yaani uko kote umetafuta ukakosa msichana huko. Mpaka unaamua kutembea na bibi yangu mimi. Mke wangu unatembea naye. Unaona hiyo iko sawa kweli wewe?
Bro, nikuulize. Mimi kweli wa kutembea na mke wako?
Washangaa. Sikia. Mimi jana nilipokuwa nimetoka kazini, nilipata bibi yangu ametoka rumuni kwako. Sawa? Rumuni kwako alikuwa amefuata nini?
Sasa bro, saelewa tena vizuri sana tuishi wawili pale ndani. Sasa utaniambiaje ni mimi na ili hali pale ndani tuishi wawili?
Kwa sababu wewe nakujua pigo zako, ndio maana nakwambia. Eh? Sasa kama sio wewe nani? Tutapelekana mbali. Sawa? Acha nifanye uchunguzi wangu. Nikijua ni wewe, utanitambua.
Vipi bro?
Poa bwana,
Poa.
mbona nakuona umetulia? Mimi kama tu mwenyewe nimetulia mwanangu. Unaelewa tena sasa mchongo leo.
Lika, lakini unajua tena michongo haisomi kabisa.
Mm. Mm.
Alafu bro, nimepatana na huyu jirani yetu hapa nje.
Mm. Nani huyo?
Huyu jirani hapa huyu
Huyu anasemaje?
Nimemuona alikuwa amekasirika mbaya.
Mbona?
Ameniongelesha na ukali hata sielewi kuendelea nini.
Amekuongelesha na ukali? Kivipi yani? Mbona sikuelewi bro?
Hata mimi sielewi, ndio maana nakuuliza.
Mimi kwani labda niambie amekwambiaje labda. Kwa sababu mimi niko sawa, sijamkosea mimi.
Anasema kuna huyu wife wake anasema alimkuta anatoka hapa ndani.
Mm. Alimkuta anatoka ndani. Sasa ndio akasemaje kuhusu hiyo alimkuta anatoka ndani?
Ameniambia chanzo cha yeye kukosana na yeye ni sababu alimuona hapa ndani, na mimi nakumbuka kabisa na hiyo time nilipoaga akasema natoka, nikakuacha wewe hapo ndani.
Mm. Sasa si unaona bro, kuna ile siku katoka, mimi nilimwona shemeji akipita hivi, kamwangalia kuna vitu vyangu yani, nikasema ah, Shemeji, acha nijaribu kitu, si ndio? Nikamwambia hebu zama geto nikwambie kitu.
Au sio?
Nikaingia nikakula vitu alafu nikamwacha katoka, labda hiyo ndio issue, lakini sinaelewa bro.
Ah. Oh. Naelewa, sielewa tena mambo yetu.
Niliangalia na vitu vyangu akasema acha nipite nayo.
Ndio maana nawajua si kawaida. Najua hapo kuna mambo pengine yalienda
Achana naye huyo. Kwanza shemeji alienda wapi?
kuza. Ndio maana ameniongelesha, alafu kuna siku mbili kama siku mbili tatu hivi simpati huyo. Ah, huo wife wake hapo.
Ndio maana nimempigia simu hapa lakini amekataa kushika, sijui labda ndio ilikuwa tatizo.
Huenda ni hiyo ndio ilikuwa tatizo.
Ah, achana na watu.
Sana.
Huyu kakako yuko ama ametoka?
Sijamkuta. Hata mimi nasaidia hapa sijamkuta.
Na tena amelala hapo.
Tokea jana usiku alitoka hapa, tokea jana usiku na sijamkuta.
Sawa. Mimi nilikuwa na maongezi na nyinyi wote wawili. Wewe na wewe kaka. Itakuwa vizuri sana nikimpata nyote wawili. Sawa. Kwa sababu chenye kinaendelea mimi sikielewi.
Subiria akija mimi nitamwambia.
Sawa. Wewe mwambie. Ni muhimu sana.
Sawa, sitakosa kumwambia. Akija lazima nimwambie.
Sawa.
Sleepless Beats.
Vipi mimi?
Sleepless Beats.